Mdomo wazi baada ya mwili wa mwanamume mmoja kupatikana ukiwa umetupwa chini ya mti kwenye boma la amu yake kaunti ya Kirinyaga. Haya yanajiri huku wakazi wa eneo hilo wakikuwa wakilalamikia uhaba wa usalama eneo hilo kwa asilimia kubwa.
Hali ya tanzia na sintofahamu imegubika kijiji cha Kiandai, kaunti ya Kirinyaga, baada ya mwili wa mwanaume mmoja mwenye umri wa makamo kupatikana ukiwa umetupwa chini ya mti ndani ya boma la amu yake.
Na wakati nilifika huku nikakuta huku kwangu kuna mtu amenyongewa huku kwenye shamba. Sasa nikaita watu wa area wakaja, tukaita tukana tukapeleka tukatumana polisi.
Akithibitisha kisa hiki, kamanda wa polisi Moses Koskei amedokeza kuwa mwili huo uko na majeraha kadhaa. Hata hivyo, malalamishi dhidi ya utovu wa usalama yameongezeka katika kaunti ya Kirinyaga, wakazi wa eneo hili wakisema kuwa wamekuwa wakipata miili ya wenzao ikiwa imetupwa kila kuchao.
Nikapata hapa pahali ameletwa, niliambiwa kwanza amejinyonga, lakini penye nilipata sikujinyonga, hiyo ni kuwa ameletwa hapa.
Kulingana na mjibu wa Jackson Mugo, ameeleza kuwa pikipiki ya mwenda zake iliteketezwa na watu wasiojulikana kilomita 1 mbali na mahali mwili wake ulipatikana.
Ila tu alikuwa na pikipiki yenye alikuwa ameomba rafiki yake. Pikipiki bado imechomwa kidogo, lakini miguu, taya zote ziko intact. Tunashuku ni kuletwa ameletwa, kwa maana vile yako hata kope ni kama walikuwa wanapigana pigana, so sio yeye kujiua.
Ruga Ivan, Look Up TV.
Naam, shukran Ruga Evel kwa taarifa hiyo. Familia ya